Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho, pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
juu. Kibenge TV.
Everybody, that I said before that my name is Mabele, and I'm Congolese. I'm living in Uvira. And maybe I'm running Uvira immediately Kasenga. And actually, my papa come here to make some correlation from people collaborating with me. And my purpose I came in, my intention is to teach you English and to submit something to give the different idea about the situation life for the situation country. Hivyo ndivyo nimesema kwamba mimi naitwa kwa jina la Profesa Mabele, Mabele na Kihinga. Naishi ndani ya nchi ya RDC, naishi Congo, kwenye province ya South Sud Kivu, maeneo ambao panaitwa Uvira. Yaani mimi naitwa Mabele na naishi katika maeneo inaitwa Uvira Kakombe, or maybe you can say Kasenga. Kwa hiyo kwa namna moja wala nyingine unaweza kusema Kasenga. Ndugu zenyu, ndugu zetu, kama vile nimetangulia mbele nimesema kwamba nipo kwenye kampuni inaitwa Kibenge Videos na ni kipindi au ni kampuni ambao inalea watu, inaleta changamoto, inaleta maneno fulani kwa ajili ya nchi yetu, au kuna kitu fulani tunaweza tukajadili. Hiyo kampuni inafurahisha zaidi kwa ajili ya mambo kama na hayo. Na baada ya hapo, kama vile nimetanguliza nimesema kwamba, as I said before that I'm a teacher of English and we have to progress and to broad ahead about our language. You know, our language, English language is a broad English, but we don't know, but we have to try. Now, one day we can be able, as we have the friend with abroad, like in America, Europe, wherever in the world, but they have some difficulty. Kwa hiyo tuna wandugu wengi ambao wanaishi out our country, yani nje ya nchi yetu, ambao wanakutana na watu wengi zaidi kama vile wazungu, Wachina, Wahindi, Wamarekani, ambao lugha kwa ajili ya kupatana inakubidi wewe uelewe Kiingereza au ufunzwe Kiingereza, ndipo hapo utaelewana na wandugu kama wale wanaishi nje ya nchi yetu Kongo. Na ndio maana mimi nimekuja hapa kama mimi ndugu yenu, ndugu zetu, tujadiliane, tuangalie namna gani tunaweza tukazungumza mawili matatu kwa ajili ya lugha yetu ya Kiingereza na kuwafunza. Yaani mimi nimekuja kwa ajili ya kuwafunza Kiingereza. Yaani mimi nipo kwa ajili ya kuwafunza Kiingereza. That's all. And after this, maybe we can add after teaching English, maybe you can have some view, we can have something to debate, something to develop. Baada ya kufunza Kiingereza unaweza ukawa na mambo mengine labda ya kuendelesha nchi yetu, maeneo yetu, au vile vile unaweza ukawa na mambo fulani ambao uko nje ya nje, unaweza kuwa na mambo fulani tukajadiliana, tukayazungumza, na ingawa ni magumu, tunaweza baada ya katika mikakati ya kufunzana Kiingereza, unaweza ukaelewa Kiingereza. That's so all. So this is like a trailer, but we don't have program today. But the next, and we know that in this program will every Sunday at 50 p.m. We have to watch your TV to understand the area wherever we are get us this group, this accompanied activity of teaching English. That for, so out. Sa, na ndo maana nimesema kwamba kipindi hiki kitakuwa kinaonyeshwa au kinapita kwa wiki limoja, Ijumaa au Jumapili, niseme Jumapili, dimanche. Yaani, kama tunaweza tukasema kwenye lugha nyingine, siku ya Mungu. Siku ya Mungu, ndugu zenu, tunasema siku ya Mungu. That said in English on Sunday, and maybe on a Sunday, That we have talked at Open Your View Television, wherever it's, we're gonna see other according to the program. And after this, I think I don't know how much to talk because this is the beginning of it, but be ready every time on Sunday, every time on Sunday, 8:50 p.m., we have to watch this program. As I said before that, this program is in connected about the program of Kibenge TV, isn't it? Yes, I think it's like this. Now, Kibenge TV is a program in which we're gonna watch wherever that from that program what I said before that on a Sunday we have to watch it, and all the program will come next. But actually, let us take and let us give my WhatsApp number. Maybe you can contact me or we can contact our enterprise group, Kibenge TV is, so we take like this, +24 3. This is my number WhatsApp. We add about the program national number. We take it +24 3 9 9 9 8 6 28 9. Let us come back. I said we add the other number. Firstly, that is a plus. We addition number +2 4 3 8. So after 9 9 9 8 6 4 1 2 8 9. Or I have many several numbers of WhatsApp. Or we can use 0 9 9 9 8 6 4 1 2 7. I add again, I said we use with a plus number 2 4 3 9 9 9 8 6 4 1 2 7. That is my number, WhatsApp number. Anytime we have to contact company, to contact my personality, you have to contact from that number. That is my number, WhatsApp. Thank you.
Action.